Haya, tunaendelea inshallah. Huyu bwana Muammar Jamil ibn Muammar al-Fahri alikuwa nani? Anasema alikuwa kana lahu qalbani, na hiyo walishuhudia watu wale waliokuwa wakiishi naye, jinsi alivyokuwa hodari na mjanja na msemaji na mwenye hikma, basi yeye kaona kwamba yeye bora zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imekuja aya hii kumjibu, mimi na nyoyo mbili, kwa hivyo nafikiri kuliko Muhammad, ufikiriana moyo mmoja tu, astaghfirullah. Kwa hivyo raddan liqaulihi qala ta'ala ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Na hii ishara kwamba nini, Mwenyezi Mungu hawezi kukusanya baina hubbillah na hubi a'da'i llahi wa ta'ati llah na ta'ati a'da'i llah, haiwezi kuwa kumtii Allah na kutii maadui wa Allah, kumpenda Allah na kupenda maadui wa Allah, haya kabisa hayaendi pamoja kabisa. Na kwa hivyo tukisema masala kwamba Mwenyezi Mungu hajajalia nyoyo mbili, anataka moyo wako aliokupa huu uwe safi, urudi kwake, uwe na qalbin salimu unaporudi kwake, moyo umesalimika na magonjwa yote, magonjwa ya kufuru na ushirikina na unafiki na au sio, uwe salimu wa kumwabudu la ilaha illa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume sasa akatufundisha kwamba nini, man qala la ilaha illa Allah dakhala janna. Kwa hivyo yoyote aliyesema la ilaha illa Allah, kusema kule kutampeleka kutii maamrisho yote ya Allah, kwa sababu yaliyokuja maamrisho ya Allah yanakubaliana na katika moyo wako na namna maumbile yako yalivyo. Kwa Mwenyezi Mungu anakueleza njia, anakuelekeza njia iliyo sahihi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, yani alladhina qalu la ilaha illa Allah thumma istaqamu, yani istiqama na awamiri za Allah zote akazitekeleza kwa njia bilharfi alwahid, kwa njia kwa amri, bila kupinga, bila chochote. Basi huyo wakati wa kufa anarudi kwa Mola wake kwa qalbi salim. Tena tambo usiogope, la takhafu wala tahzanu, abshiru bil janna wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa hivyo tukiacha jambo hili, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, sehemu ya pili inakuja wama ja'ala azwajakum allai tudhahiruna minhunna ummahatikum. Baadaye anasema wala Mwenyezi Mungu hakuwafanya wake zenu ambao mnakaa mkiwalinganisha kama ya migongo ya mama yenu, migongo yao mama zenu. Kama mtu hapa anasema wama ja'ala Allahu wama ja'ala azwajakum, Mwenyezi Mungu hajajalia wake zenu allai tudhahiruna minhunna, ambao mnawasema kwamba nyinyi kama migongo ya mama zetu, ummahatikum, hawa sio mama zenu. Na hichi kisa kimetokezea, kimeelezwa kwa urefu katika, kuna maudhui mbili tutafanya mukarana hapa kulinganisha. La mwanzo ni haya yaliyosemwa na huyu bwana aliyemwambia mkewe katika sura al-Mujadila, sio mujadala, Mujadila. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Kama nakwenda katika sura al-Mujadila juzu ya 28, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, wallahu yasma'u tahawurakuma. Aya hizi za mwanzo mwanzo wa sura al-Mujadila, Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia mwanamke anayejadiliana nawe ya Muhammad, tujadiluka fi zawjiha, kuhusu mumewe, watashtaki ila Allah, wewe huna la kumjibu, kwa hivyo anapeleka shakwa yake kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu baina yako na huyu mwanamke. Inna Allaha sami'un basir, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia na mwenye kuona kila kitu. Halafu Mwenyezi Mungu anasema alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim. Aya ya pili katika qad samia, katika sura al-Mujadila, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, wale miongoni mwenu minkum wanaosema na kuwatenga wake zao kwa kusema anta alayya ka dhahri ummi, Anta alayya kadhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu ulionibeba toka mdogo. Na hili jambo hili aliambiwa ni mwanamke huyu anayekuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mwenyewe anaitwa Khawla binti Thalaba, ambazo zimeshuka aya hii kwa ajili yake. Hebu niambie, mtu imeshuka aya kwa ajili yake. Masahaba wote wakimwona Bibi Khawla wanamwekea heshima yake. Kwa mwanamke huyu zimeshuka aya kumjibu Mtume, asiyejua Mtume hajajua nini la kumjibu mpaka zikasubiri aya zishuke. Umar Khattab akikaa na mtu mzima anamwita ya Umar kadha kadha ya Umar, na maaskari watu wamemfuata nyuma yake, ya Umar, sasa tutafanya kuna mambo kadha kadha tutaenda kufanya. Kaambia wallahi, akiniweka mpaka kesho nitakaa naye nimsikilize kila kitu anachokitaka, basi nitamwomba kwa hisani yako niwache nikasali, narudi tena nikamilishe story yako utakune. Wallahi alimsikia Mwenyezi Mungu fauka saba samawat, akamjibu mimi nani Umar simsikilize? Tazama hikma ya watu eh? Huyu Thalaba, mwanamke Khawla binti Thalaba huyu aliambiwa na mumewe, anaambia nani eh? Ameolewa yeye na ibni ami yake, naye ni sahaba Aus ibn Samit. Huyu Aus ibn Samit alikuwa mtu mzima, alikuwa mgonjwa, alikuwa maskini, hali zote za nini, dhaifu albasar, pia haoni uzuri. Halafu akamwingilia Khawla siku hiyo, akamwomba kitu, sijui akaghadhibika naye, akaambia anti alayya ka dhahri ummi, anti alayya, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Na jambo kauli hii ukisema kwa wakati wa ujahilia, maanake talaka tena, talaka yenyewe haina rajaa fiha, kama kwamba talaka ya mwisho, talaka nzito na inatisha zaidi kuliko talaka kumwambia nimekupa talaka mwanamke. Hii ilivyokuwa wakati wao. Kwa hivyo Mtume sasa, hili jambo hili silijui, hili lazima linataka muongozo. Kwa hivyo hajui amjibu nini, akaambia wallahi sijui kujibu nini. Anaambia Bi Khawla, alipomwambia wewe kama hii kadhari ummi na hii ashaddu talaq wa ahramu haramu, wanavyosema wenyewe katika jahilia kabla ya kuja kwa Uislamu. Kwa hivyo mtu yote akishamwambia mkeo hivyo ndo khalas chalega basi tena. Basi Mtume saa sallam alipokuja kumuuliza hajui aseme nini, mpaka zikashuka hizi aya. Ziliposhuka aya hizi tena na ziliposhuka ndio aya hizi zinaelezea nini cha kufanya kwamba haya maneno ni ya uongo kwa Uislamu. Lakini yeye madhar kasema alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, si mama zao. Ukweli ni kwamba mama zao wale waliowazaa tu, in ummahatuhum illa lai waladnahum, mama zao sio wote isipokuwa wale waliowazaa basi. Sawa. Kwa hivyo wazi, kakuzaa ndo mamako, ama wengine wote si mama. Na hii ni masala tukija kuhusu katika tabani adoption hii tunakuja, ambayo yameletwa pamoja mambo mawili haya katika aya 4 hii inataka wakfa kidogo, kusimama kuelezea mambo kidogo. Kwa hivyo hapa akaambia wa innahum la yaquluna munkar, kauli wanasema anta alayya kadhari ummi ni neno munkar, maneno ambayo nini yanayochusha kabisa, min alqawli wazura zau, maneno nini muzawar, yani maneno ya uongo kabisa, hayana ukweli, hayana uhakika ndani yake, ni uongo. Wa inna Allaha la afuwun ghafur. Kasema, na hii ni kesi ya mwanzo inatokezea katika Uislamu, kuletwa jambo la katika wakati wa ujahili likatumika hapa kwamba mtu anafanya dhihar, yani kumwambia mtu mkewe kama wewe mgongo wa mamangu. Kwa hivyo mara ya mwanzo huyu tutamsamehe, lakini msirejee tena. Nini? Wa inna Allaha la afuwun ghafur. Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu katika nini kuweka wazi jambo hili ili lisitokeze tena, au ijue nini sheria yake, nini kanuni yake, kwamba nini, walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale ambao wanaojitenga na wake zao kwa kuwaambia anti alayya kadhahri ummi, kama mgongo wa mamangu. Thumma yauduna lima qalu, ikisha wakarudi kutokana na yale waliosema kwa kustaghfir na kwamba nimejuta kusema. Kwa hivyo anataka nini? Kuomba maghfira. Basi anaambiwa fatahriru raqaba min qabli an yatamassa, atoe mtumwa kwanza kabla hajamgusa kabla yatamassa. Sawa. Dhalikum tu'adhuna bihi, ndio hivyo ndio mnavyo nini, mnavyopewa maonyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Halafu faman lam yajid, taib, hana mtumwa. Aya hii inaashiria kwamba itakuja wakati Waislamu hawatakuwa na watumwa tena. Faman lam yajid, sio faman lam yastati, faman lam yajid, atakuwa hana, na itafika wakati hamtakuwa nayo. Kwa hivyo option ya pili inakuja, faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, afunge miezi miwili mfululizo. Hiyo option ya ngapi? Ya pili hiyo, sio? Min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa, kumgusa kwa mguso huu au ule, kabla yatamassa. Tayib, faman lam yastati, tayib, hapo inakuja istitaa, asiweza, hana pesa, maskini, hali yake sio kwa hivyo nini, hali yake dhaifu, sio shahrain, hawezi kufunga. Fa it'amu 60 miskina, alishe maskini 60 kila siku moja ya somo kwa kumlisha maskini mmoja. Dhalika litu'minu billahi, hayo yote mmeambiwa ili mumwamini Allah ipasavyo kuaminiwa, wa rasuli, na mtume wake. Wa tilka hududullah, khalas, hii mipaka ya Allah, msije mtu akavuka mipaka akafanya maasi. Walilkafirina, makafiri wanaokataa maneno haya, wanaofanya wanavyotaka, basi hao adhabun alim. Sawa. Kwa hivyo masala ya kwamba hii dhihari hii ya kusema wewe kama ni jambo la jahili, sasa hivi halipo, kama mtu anaona jambo geni kwake, lakini hii ndio mifumo ya maisha yaliyokuwa wakiishi wakati wa ujahili, na Uislamu umekuja kuweka sawa kwamba hayo yote ya puuzi na kidhib ya uongo, hakuna hakika ndani yake. Halafu ndio maana anasema hapa chini, dhalikum qaulukum biafwahikum, maneno yenu ya mdomoni tu, hajatoka kwenye moyo, ya juu juu tu ya mdomoni. Subhanallah. Na ukilinganisha na nini, wallahu yaqulu haq, wakati maneno ya Allah ya haki yanaingia katika moyo au sio? Na tena wallahu huwa yahdi sabil, njia ya kuongoza, njia iliyo sahihi. Kwa hivyo hapa tukija masala kwamba nini, wama jaala azwajukum allai tudhahiruna minhunna ummahatikum, hajajalia wale ambao mnaoita nyinyi kama mgongo wa mama yetu kama ni mama zenu, na ilhali kwamba ni uongo, mama zenu nawajua wale walokuzaeni. Sasa wao watakuja kama mama, haiwezi kuwa kabisa. Futeni kabisa hii fikra ya kwamba huyu kaka kama mamangu, utafute njia ya kumwacha, na ili utafute njia ya kumwacha haikubaliki. Haya ni maneno kidhib, maneno ya uongo, hayana asli katika dini. Kadhalika wa na hivyo hivyo, wama jaala ad'iyaakum abnaakum, wala hajajalia watoto wenu wa kupanga kama nini ni watoto wenu hasa. Tayib, huyu mama akupanga kwa dhahari, au sio? Na mama hasa ndio kuzaa, au sio? Na huyu mtoto akupanga si wako, ikawa nini? Ukamwita huyu mwanangu. Na ilikuwa desturi katika wakati jahili, mtu yeyote anataka kusema huyu kumtia katika listi ya watoto wake, adoption yani, atabani katika lugha ya Kiarabu sema tabani, hii ilikuwa ni kitu cha kidesturi kwamba kule akisema mtu akasema ashhadu ya qaum ana fulan ibni yarithuni wa arithu, shuhudieni kwamba ni mtoto wangu anamrithi na mimi namrithi. Khalas, amshatia sheria hii hapa imeshamfunga mtoto huyu kwamba ni mtoto wake huyu bwana, hawezi kumuoa mwanawe wa kike. Khalas, ndugu yake, baba mmoja mama mmoja imekuwa astaghfirullah, anarithi kama wanavyorithi wale. Kwa nini kasema huyu mtoto wangu? Hii sheria tabani tutakuja kuelezea, kwa sababu mambo haya yamo tele humu kuhusu kesi hii, badala ya kumsema mama kama mgongo wangu. Na kesi muhimu hapa ni Zaid ibn Zaid ibn Haritha. Naam, kisa chake ndio tunataka tukielezee sisi kwa urefu inshallah. Kesho tutaelezea baadhi ya mambo haya ili tupate kuikamilisha hii aya. Zaid ibn Haritha alikuwa ni kijana ambaye amepigwa kabila lao, wametekwa, akaenda kauzwa Maka katika Bani Kalba, na akaja kauzwa Maka.
Kamnunua Hakim ibn Hizam, akampa zawadi Bibi Khadija kijana wake amsaidie nyumbani baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni kijana mzuri anakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa huyu mtoto ni mtoto wa kulelewa, ni mtoto wa kununuliwa kama ni mtumwa. Lakini kesi iliyofika kwamba wazee wake walipokuwa wanajua kwamba yuko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo bado hajapata mtume, bado katika ujana wake, akabidi waende kumwomba ili arudi kwao. Hii kesi inshallah tutaizungumza kesho, wakati umekwisha. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.